Tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye taarifa za Jukwaa la KTN. Leo tunaangazia ugonjwa wa dundumio. Haya, thyroid goitre. Tuko na Daktari Antonia kutoka hospitali ya MP Shah. Daktari, umetueleza kuhusu ugonjwa huu, chanzo chake, dalili zake, lakini ugonjwa huu una tiba?
Ndio, ugonjwa huu uko na tiba. Na tiba ni kulingana na chanzo cha ugonjwa. Kwanza kabisa kama ni goitre, goitre linaweza kutolewa kwa kupasuliwa. Sana sana zile goitre kubwa ambalo pengine ni nzito ama zinafanya mtu kusikia kama ananyongwa. Pili, kuna matibabu aina ya tembe na hilo dawa tunaliita thyroxine. Na tunapea mtu thyroxine kulingana na kiwango cha homoni. Kama homoni yake iko chini sana, tunampatia thyroxine kiasi kubwa. Alafu kama tuseme chanzo cha ugonjwa ni hyperthyroidism, pia kuna dawa lake ambalo ni tembe. Pia mtu anaweza patiwa ile tunaitwa radioactive iodine ambalo ni shindano, anapewa iodine ndio hiyo goitre iamshwe, ni kama kugurumisha gari. Anapewa hiyo radioactive iodine ndio thyroid lianze kufanya kazi. Kama ni saratani, saratani kwanza kabisa ni kutoa chanzo cha saratani ambalo ni kutoa hilo dundumio kabisa. Alafu kama hiyo saratani imeenea sehemu zingine kwa mwili, atapatiwa matibabu aina ya chemotherapy na pia radiotherapy.
Na unaponijibu swali hili nadhani ni vizuri pia tuangalie maswali ambayo watazamaji wanauliza tuweze kuyajibu tunapoendelea na mjadala huu.
Ndio, ndio, ndio.
Najua wengi wenu mmetutumia maswali. Kuna mmoja anasema kuna hatari kama mtu ameshatolewa goitre ikarudi tena. Ni Mary Njuguna.
Vile naweza jibu Mary Njuguna ni kwamba pengine hakutolewa thyroid yote. Kuna ile tunaita subtotal thyroidectomy. Pengine alikuwa na goitre, sijui ugonjwa wake ulikuwa upi, lakini kama hakutolewa thyroid yote linaweza fura tena,
Lakini ikitolewa yote haiwezi kurudi.
haiwezi kurudi.
Na mwingine anauliza dundumio inaweza kumea upande wa nyuma wa shingo.
Yeah.
Anaitwa Nyawade.
Nyawade hilo ni ngumu kwa sababu unajua kuna mifupa, kuna misuli. Dundumio linaweza mea na nyuma, lakini litafika mahali ambapo sasa litakwama kwa sababu litapatana na misuli na nyama na mifupa. Ndio.
Mwingine anasema hello studio, elimu yenu inatushika kinoma. Je, mtu akiwa na uvimbe kwenye titi, je itakuwa ni goitre? Kwenye ziwa, kwenye titi, je itakuwa ni goitre? Ni Lema kutoka Loitoktok Antoinette.
Sidhani ni goitre, ni ngumu kupata goitre limeteremka hadi hilo sehemu.
Kwenye titi.
Ndio.
Haya. Mwingine ni Kimutai Maili kutoka Eldoret. Niulize daktari, je, ugonjwa huu unaweza kurithi? Umetueleza ndio, mtu anaweza kurithi.
Ndio, ndio.
Zubeida, mimi nilipatikana nayo shida, madhara ni kukatika nywele, kupoteza uzani na kucha, kuachana na nyama, mpaka ilisemekana niko na ukimwi juu ya kukonda sana. Ni Willis akiwa Githurai. Je, hali kama hii mtu anaweza kukabiliana nayo vipi?
Yeah. Kwa kutumia madawa. Watu wakitumia madawa tumeona watu hatusemi wamepona, lakini miili zao zinarudi vizuri sana. Kwa hivyo ningemsihi atafute matibabu aweze kupata matibabu ambayo yanafaa. Ndio.
Na umetueleza kuhusu upasuaji. Kuna mmoja hapa amekuuliza daktari, niko na goitre na fibroids, ni gani inaweza tolewa kabla ya nyingine kupitia upasuaji?
Mbele. Kwa huyo msikilizaji nitamwambia ni vizuri atolewe lenye linampatia matatizo zaidi, kwa sababu anaweza kaa na goitre na goitre alimsumbui haswa, lakini kama ni fibroids pengine atakuwa anatokwa na damu, pengine ako na uchungu. Kwa hivyo ningemsihi pengine aende kwa hospitali aangaliwe ni gani ambalo liko na madhara zaidi. Ndio.
Na unajua napenda watazamaji wangu sana kwa sababu wao wananielimisha kila siku, eh?
Ndio, ndio.
Kuna mmoja hapa amesema antibodies huitwa chembe chembe kwa Kiswahili.
Na nimeshukuru.
Anaitwa Daniel Makumi. Hata wewe hautasahau tena.
Sitasahau tena, asante Daniel.
Mwingine anasema jambo Jukwaa la KTN, ni Isaac Makoha kutoka Alungoli, Busia County. Nauliza daktari hivi, ugonjwa huu wa thyroid au goitre hufanyiwa upasuaji na utibiwa vipi? Manake nishawahi kumwona mtu mwenye ugonjwa huu eneo la Musoma Busibwabo. Na je, matibabu yake yanaweza kugharimu kati ya shilingi ngapi na huchukua muda gani?
Matibabu ya thyroid ama goitre ni matibabu ya maisha.
Kwa hivyo ni vizuri mtu kuelimishwa akianza matibabu kwanza kwamba ni matibabu pengine atatumia kwa maisha yake yote. Gharama sasa inalingana na hospitali. Kama ni hospitali la serikali, pengine anaweza pata matibabu akitumia kadi pengine la NHIF ama pengine kwa bei ya chini.
Ambayo ni kama shilingi ngapi hivi ukikadiria?
Tuseme tembe moja ni kama shilingi 5. Kwa hivyo kwa mwezi pengine atatumia kama shilingi 150. Ndio.
Na mwingine ameuliza swali ambalo umetoka kutujibia. Habari daktari, mimi niliambiwa niko na thyroid 4 years ago, niliambiwa nitakunywa dawa for the rest of my life. Je, ni kweli?
Ndio, ni ukweli. Yeah, ni ukweli.
Yeah, daktari, bibi yangu alikuwa hyper, akaenda hospitali ya Sire, dawa alipewa, BP ikamletea shida, finally alipata dawa, aliondoka kwenye dawa, aliachana na dawa, leta uvimbe ukaacha. Je, inaweza kuwa ugonjwa huu uko tu kwa mwili ama alipona? Nowadays anakaa ako tu sawa. Ni Simon akiwa Kayole.
Sasa unajua miili zetu vile tuliumbwa ni kwamba mwili inaweza kujirudisha wenyewe. Lakini ni vizuri pia angaliwe kwa kuona, kuhakikisha kwamba hilo ugonjwa halijanyamaza kwa muda na pengine litaamka baada ya miezi kadhaa ama miaka kadhaa. Ndio.
Hii haraka haraka, daktari anatutumia ujumbe huu akiwa Nakuru.
Ndio.
Mwaka uliopita mwezi Novemba babake alifariki kutokana na goita. Alifanyiwa upasuaji, wiki moja baadaye ikamea tena, alafu kisha akaelezwa ni mambo ya kansa. Je, goita inaweza kusababisha kifo?
Goitre haliwezi sababisha kifo unless hilo goitre ni kubwa sana ambalo ni kama limemnyonga na pengine akilala usiku hata anakosa hewa.
Na hiyo anasema kwamba ilitolewa kisha baada ya wiki moja ikarudi, kisha baadaye ikasemekana mambo ya saratani.
Sasa Inakaa kwamba hilo goitre lilikuwa saratani. Halikuwa goitre lile tunasema ni goitre la kawaida, ni dundumio limefura bila sababu. Inakaa lilikuwa saratani kuanzia kutoka mwanzo. Ndio.
Na shukrani sana daktari kwa kuja kutuelimisha.
Asante.
Maswali unaona ni mengi sana.
Ni mingi, ndio.
Na labda kuna nambari haraka haraka ambayo wanaweza kukufikia endapo wana maswali zaidi.
Ndio, wanaweza nifikia kutoka hospitali ya MP Shah. Namba zetu za simu ni 020 429 000. Wakipiga simu na wauliza Dr. Antonia watanipata.
Naam, na utaweza kuwasaidia zaidi. Daktari Antonia Angela Wang'ondwa ako katika hospitali ya MP Shah. Endapo una maswali ambayo hatujaweza kuyajibu leo, mpigie simu kupitia 020 429 000 na utaweza kumpata na atakushauri zaidi. Shukrani sana daktari kwa muda wako na kwa elimu ambayo umetupatia leo.
Asante sana Zubeda. Asante sana.
Leo nimeelewa kabisa thyroid, Goitre basi.
Goitre. Asante.
Nampisha Mary Kilobi Atwoli na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kusihi uendelee kutazama taarifa za KTN leo. Usiku mwema.